Sisi tunaona ligi yetu tunahitaji namba ngapi? Namba 6 kwa ubora, si ndio?
Namba 6. Mm.
Ligi yetu inakuwa namba 6 kwa ubora, lakini imekujaje kuwa namba 6 kwa ubora?
Mm.
Ni kutokana na vilabu vyetu kufanya vizuri pia kimataifa. Kwa mfano, mtiririko huu wa ranking umeanza vizuri kwa msimu 2019, 2019 2020 ndio ranking nzuri zimeanza kufanya mtiririko mzuri, ndio baada ya vilabu vya Simba na Yanga, hasa Simba kuanza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa consecutive, yani imeendelea kufanya hivyo mara kwa mara, umenielewa?
Mm. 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 Ndio.
Msimu 2021 2021 2022, Simba alikuwa na kiwango bora pia katika michuano hii, akakusanya alama za kutosha ambazo baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa alikusanya alama za kutosha ambazo zilisaidia, zikiongezwa na alama nyingine za vilabu vingine vya Namungo, ambao unakumbuka Namungo naye alienda kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Nakumbuka.
Kwa hiyo Namungo alikusanya alama 2 na Yanga alienda kwenye CAF Confederation Cup alikusanya alama 0.5.
Mm.
Namungo alikusanya alama 2. Ukiplus na zile alama ambazo Simba alikuwa amekusanya tangu 2019, alikuwa ameshagusa kwenye alama ambazo ni za kutosha, zilikuwa 28.
Mm.
Zile alama 28 ambazo Simba alikuwa amekusanya tangu 2019 mpaka 2021 zikawa zikaunganishwa na zile alama ambazo amezipata Yanga ambazo zilikuwa ni 0.5
Mm.
Mm.
ambayo aliishia kwenye hatua ya awali, unakumbuka kwenye CAF Confederation Cup.
Nakumbuka. Mm.
Baada ya hapo ilikuwa ni makundi aliishia, si ndio? Kwenye makundi alivyoingia makundi akapata 0.5 kwenye CAF Confederation Cup.
Mm.
Sababu iko hivi kwenye CAF Champions League, tuanzie kwanza hapo.
Mm.
Kwenye CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa ambao wako Yanga sasa hivi, ukifuzu makundi unapata alama 1.
Mm.
Umenielewa?
Ukifuzu makundi
Ukifuzu kwenda makundi unapata alama 1. Hiyo alama 1 unai times mara 5. Yaani unaizidisha mara 5, si ndio?
mara 5. Mm.
Ukizidisha mara 5 maana unapata pointi 5.
Mm.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwenye kombe la shirikisho ambao CAF Confederation Cup, kufuzu group stage unapata alama 0.5 ambazo Yanga alizikusanya msimu wa 2020, Yanga alizikusanya msimu wa 2021 2022
Mm. Mm. Eh. Eh. Ndio.
Mm.
alikusanya 0.5 alipoishia group stage, ambako Simba msimu huu naye ameshakusanya 0.5.
Eh. Ndio.
Hiyo 0.5 ukitimes mara 5, si ndio?
Mm. Mm.
Unapata alama ngapi ambazo amekusanya Simba? Inakuwa 2.5, si ndio?
2.5.
Ndio alizozipata.
Eh, eh. Eh.
Sasa hizi 2.5 ndio zinapeleka watu kusogea katika zile hizo renki ambazo alikuwa anazitaja hapa SADjo, si ndio?
Ndio. Eh, eh.
Ambaye anaongoza kuwa na pointi nyingi
Eh.
Mm.
ni Al Ahly
Mm.
Eh.
Mm.
ambaye amekusanya zaidi ya 50 plus
Eh.
Mm. Mm.
point au alama ambazo amezikusanya.
Eh.
Anafuata Esperance de Tunis
Eh.
Mm.
kuwa na alama nyingi pia kwenye michuano hii.
Eh.
Kwa hiyo ni hatua ambazo vilabu vyetu vilikuwa vinapiga, na nimeona wakati Simba inapambana kuweza inaweza kujitafutia nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kwa msimu huu,
Mm.
Eh.
walikuwa wanapambana kutozidiwa pointi na Yanga, lakini Yanga pia walikuwa wanapambana kuishusha Simba kwenye ranking, si ndio?
Mm. Eh. Ndio.
Ndio maana ukiona baada ya Simba kufuzu hatua ya makundi, alikuwa kwanza wakati bado hajafuzu, mechi haijaisha, alikuwa anaonekana yuko chini ya Yanga, lakini baada ya Simba kuqualify kwenda hatua robo ya makundi
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Mm.
akasogea mpaka nafasi ya 8
Ndio.
Mm.
kwenye ranking. Yanga kabaki nafasi ya 11 baada ya USM Alger kuongeza pointi, Berkane pia kuongeza pointi kuingia makundi.
Ndio.
Kwa hizo ndio timu ambazo zimemfanya Young Africa kukaa nafasi ya 11.
Mm.
Simba amekusanya alama mpaka sasa hivi ambazo ni 30.5.
Ndio. Eh.
Ukiplus hizi mbili ambazo amezikusanya sasa hivi na zile 28 ambazo alikuwa nazo, ukiplus pale unazipata hizi 30.5 ambazo amekuwa nazo.
Eh. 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 Eh.
Yanga si msimu ambao alikusanya alama nyingi ni msimu ambao alifika fainali
Eh. Mm.
Mm.
wa CAF
Ile ya ndio eh.
Ah, yes.
Confederation Cup.
Eh.
Ndio msimu ambao Yanga alikusanya alama nyingi zaidi, ambao ulikuwa ni msimu wa 2022 2023 ambako alikusanya alama 20
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Young Africa, ambako Simba ilishia 15 kwa sababu alishia robo finali ya ligi ya mabingwa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa alikusanya alama 15. Kwa zile ukiplus zile alama, Simba anajikuta anakusanya alama 28 jumla.
Mm.
Ukiplus na hizi alizopata kwa msimu huu zinakuwa 2.5, si ndio?
Ndio.
Mm.
Ukiplus anapata alama 30 ambazo ni sawa na TP Englebert Tupuis
Mm. Mm.
Mazembe.
Mazembe, ambao Mazembe sasa yeye anakuwa juu ya Simba nafasi ya 7 baada ya kuqualify, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Anakuwa na 30.5 sawa na Simba, na Simba anakuwa na 30.5 sawa na TP Mazembe.
Mm. Mm.
Mm.
Berkane anakuwa chini ya Simba kwa sababu yeye Mpaka sasa amekusanya alama ya 29.5.
Mm.
Na anayefuata pale chini yake ni USM Alger ambao wao pia wana alama ngapi?
Mm. Mm.
29.5.
Mm.
Yanga ana asilimia 29 pekee. Umeelewa?
Mm.
Nimeelewa.
Ndio alama ambazo Young Africa iko nazo mpaka sasa. Kwa hiyo kwa mafanikio ya vilabu vyetu kwa misimu ya hivi karibuni kwenda back to back kwenye michuano hii ya kimataifa vimefanya timu zetu sisi zikusanye alama nyingi ambazo kupata nafasi ya kuendeleza kupeka vilabu vingine vingi, si ndio?
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unaendelea kuwepo. Na sio hivyo tu, kama nchi Tanzania tunazidi kuongeza alama kwenye vilabu vyetu.
Ndio.
Yaani ukiplus alama za Simba, alama za Yanga, unapata alama nyingi zaidi ambazo taifa timu yetu ya Tanzania yetu inakuwa na alama nyingi zaidi ya 56.5.
Na vilabu vyetu. Mm. Kama taifa. Mm.
Kwa hiyo ni alama ambazo tunakuwa tunazikusanya kwenye rank. Kwa hiyo watu huwa wanafikiria kwamba hizi rank zinapatikana vipi? Rank zinapatikana kutokana na alama ambazo wenyewe unazikusanya unapoingia kwenye group stage.
Mm.
Kwa hiyo kwenye CAF Confederation Cup unaingiza 0.5. Yaani 0.5 ndo alama unazikusanya ukifuzu makundi, na ukifuzu kwenye CAF Champions League unachukua alama ngapi?
Mm. Mm.
Alama 1.
Moja.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Ya, kwa hiyo hapo kiplus kwa Young Africa mpaka sasa kama Simba asingefuzu, manake Simba Yanga kwenda kukaa nafasi ya Simba sababu angebaki na alama zake 28.
Mm. Ala.
Mm.
Umenielewa?
Oh, okay.
Nakuelewa.
Kwa hiyo Simba amekaa juu baada ya kufuzu hiyo 0.5 aliyoipata
Mm.
Mm.
ndio imsogeza huku juu. Kwa hapa sasa inabaki ni vita ya nani anaendelea na michuano hii.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati sisi tuna batu wetu ndani kwa ndani ambao tunafanya sisi tuongeze point, tunaongeza pia point kwa nchi yetu.
Mm.
Mm.
Tuna 56.5 mpaka sasa.
Mm.
Kwa ni kitu ambacho kinafanya hata ligi yetu kuonekana na ushindani mkubwa kuliko ligi nyingine nyingi kwenye kiwango hiyo hapo.
Mm. Kwa hiyo Simba na Yanga kwa ufupi ni wapishi wazuri sasa wanakwenda kuwa
Of course, of course. Wapishi wazuri. Na Mungu pia waliongeza alama 2 katika hizo alama 56 ambazo kama nchi tunazo
Ndio. Ndio.
Mm.
waliwahi kuongeza. Kwa hiyo kama nani Coastal pia wangeenda hatua makundi,
Ndio.
Mm. Azam.
Biashara United, Azam, si ndio?
Mm. Mm.
Unakumbuka Geita Gold pia washaye kwenda, eh?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hizi timu zote zilikuwa zikienda ni preliminary narudi. Kwa hiyo
Singida.
Biashara United walienda Biashara.
Biashara walienda makundi. Walishia preliminary.
Walisha kushiriki.
Walisha kushiriki.
Mechi ya pili hawajaenda wale kusafiri.
Hawaja, ndio walikuwa wacheza na Tripoli.
Haya, Geita walishia hatua za awali na Mungo tu
Ndio. Mm.
Mm.
ndio alikusanya alama 2.
Japokuwa walipitia misukosuko mingi kweli kuelekea katika zile mechi.
Mm. Mm.
Lakini alikusanya alama 2 ambazo zimefanya timu yetu ya taifa ya
Mm.
Ndio, ya
Tanzania yetu
Mm.
Tanzania yetu.
kuwa kuna alama 56.5.
Mm.
Kwa ranking ziko hivyo.
Okay.
Na ranking zinakuwa mfano kama michuano inapocheza hivi zinakuwa ni kama msimamo wa ligi.
Ndio. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Naelewa.
Kwa sababu ya point ambazo mnakuwa mnakusanya. Na ukiangalia kwenye takwimu hizi ambazo zipo za msimamo wa ligi, ukiangalia katika misimu wa 2021, 22, 23, 24, 25 wamezipanga vizuri kabisa kwamba unapozipata alama zako zinakuwa noted,
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Okay.
zinakuwa marked pale.
Ndio.
Unakuwa unajua alama zako ni ngapi.
Ni ngapi?
Kwa hiyo mashabiki wa hivi vilabu wajue kabisa kwamba Yanga mpaka sasa na alama 29 baada
Ndio. Ndio.
Mm.
ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Aha. Kaduguda, umesikia hapa mambo yalivyo kwamba pengine Simba asingeenda makundi basi Yanga alikuwa anawapita juu kwa juu, yani ile shwa kwenye kona 120, si unajua? Wewe
Mimi bado na mitazamo tofauti na mimi na mitazamo tofauti na watu wengi sana.
ukiwaangalia Yanga na Simba kwanza.
Hili jambo ni zuri sana, lakini mimi bado linanipa ukakasi kwenye Simba na Yanga.
Ndio. Ambao ni upi ukakasi wako wewe?
Inakuwaje sisi Simba ina miaka zaidi ya 80 haijawahi kuwa bingwa wa Afrika?
Ndivyo ilivyo sasa, inakuwaje ndivyo inavyokuwa?
Nasema ngoja kwanza, ndio nasema haya mambo mengine, unakula vizuri, unalala vizuri, unavaa vizuri, alafu mwanao haendi shule.
Ndio. Mm.
Mimi nafikiri bado kuna shida.